Wananchi wa Rukwa, mmefurahi sio? Mmefurahi sio? Nijibuni basi, mmefurahi? Mmefurahi neema ya Mungu? Haya, tumpigie makofi Mwenyezi Mungu, maana asije mtu akasema ameletwa na CCM, sio? Ni Mungu kaleta. Sasa niwaambie, nianze, sio? Mnaweza kufurahi mkahisi ni baraka, lakini hii gesi inaweza kuwa laana kwenu na vizazi vyenu kama hamtatoka kwenye minyororo ya Chama cha Mapinduzi. Mtakuwa watumwa kwenye ardhi yenu ya bonde la Rukwa na hamtanufaika na gesi ya helium iliyogunduliwa bonde la Rukwa. Niwakumbushe nyinyi wananchi wa Mtowisa, kwa niaba ya wananchi wa bonde la Rukwa, huu ndio wakati wa nyinyi kusimama, kuacha itikadi zenu, kushikana mikono, kusonga mbele, kulinda gesi ambayo Mungu wa mbinguni amewaletea. Nitawakumbusha maeneo ambayo yaligunduliwa dhahabu, wananchi wakapiga makofi. Dhahabu ilibebwa na CCM, wananchi wa maeneo yale wakabaki na mashimo. Maeneo ambayo iligunduliwa Tanzanite, madini ambayo hayapatikani kokote Tanzania, ndio maana inaitwa Tanzanite. Wananchi walipiga makofi, walimshukuru Mungu, lakini baada ya miaka 50 ya uhuru bado wananchi wa Mererani ambako madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani kokote duniani yanachimbwa, wananchi wale ni masikini ohe hai kuliko nyie. Ndivyo ilivyo Liganga na Mchuchuma ambako Mungu wa mbinguni ameshusha chuma, nondo zote unazoziona, vifaa vyote vya chuma, ndivyo ambavyo walimshangilia Mungu kwamba ameshusha chuma Liganga na Mchuchuma, watanemeka. Wamebaki mateka, wamebaki masikini, chuma kinachukuliwa kinapelekwa Ulaya, na wao wamebaki wanapigwa kupitia TASAF. Ndivyo ilivyo kule Ngorongoro ambako Mwenyezi Mungu alishusha hifadhi ya Ngorongoro ambayo ni moja kati ya maajabu 7 ya dunia, ambayo inavutia wazungu, ambayo inavutia watu wote wanakuja duniani kutembelea, ambayo ni ya maajabu. Watu wanakwenda Ngorongoro, wazungu, kushangaa namna ambavyo wananchi wa Ngorongoro wanaishi na simba, sehemu ambayo ni hifadhi ya wanyama wakali, wanaishi ng'ombe, wanaishi binadamu. Binadamu wa Ngorongoro wa Masai wanawasaidia simba kuzaa, wanaishi nao, hawawazuru. Watu wanatoka duniani kuja kushangaa tukio hilo ambalo Mungu wa mbinguni ameweka. Wale wananchi hao walifurahia, wakadhani Mungu amewapendelea, wakamtukuza. Lakini leo CCM wameiuza Ngorongoro kwa Waarabu na wanawafukuza Wamasai kutumia virungu na mabomu na risasi na wanawafunga. Hii gesi ya helium iliyogunduliwa kwenye ziwa Rukwa inawezekana isiyo baraka ikawa laana kwenu kama hamtabadilika na kufikiri tofauti na kujipanga kuachana na CCM na kuanza upya kufikiri namna ambayo mtanufaika. Ndugu zangu wananchi wa Mtowisa, mimi naongea haya leo, wekeni kwenye tarehe zenu, wekeni kwenye kumbukumbu zenu, mtakuja kusema alikuwepo mamba mmoja hapa anaitwa Ngogo, alitukumbusha kwamba hii gesi tunayopigia makofi leo inaweza kugeuka laana badala ya baraka. Na niwaambie, nimemsikia mbunge wenu wa Mchongo ameenda kutembelea kambi moja kule ya utafiti wa gesi. Anasema hivi, nimetembelea hapa, nimefurahi, nimekuta vijana wamepata vibarua hapa, Na vibarua vingi vitapatikana kupitia hii gesi. Nikasema ebo, mbunge unafurahia watu wako wao vibarua kwenye gesi ambayo tafiti zinatuonesha ni gesi ambayo ni ya gharama na inahitajika zaidi duniani. Wewe unafurahia watu wako wa vibarua, alafu gesi iende wapi wao kwa vibarua? Nani achukue? Watu wa Mtwara, akati gesi inagunduliwa, Kikwete anajenga bomba, anataka kupeleka Dar es Salaam, anataka kupeleka Dar es Salaam gesi ili ikanufaisha watu wa Dar es Salaam. Watu wa Mtwara waliacha vyama, waliacha ukada, wakashikana mikono, wakaanzisha msemo kwamba gesi hii haitoki Mtwara. Wananchi wa Mtwara waliandamana, walisema kabla haijaenda Dar es Salaam lazima sisi ambao tumetagetiwa na Mungu itunufaishe. Wananchi wa Mtowisa na bonde la Rukwa, mimi nawaambia haya kwa sababu najua Chama cha Mapinduzi kilivyo. Nyinyi mtaishia kuwa walinzi hapa, mtaishia kuwa vibarua, mtaishia kuwa masikini. Hebu angalieni hao jamaa walivyo watu wa ajabu. Imegundulika gesi yenye utajiri mkubwa kiasi hicho. Walikuwa wanagoma kututengenezea barabara hii, si ndio? Imepatikana gesi ambayo wanaitaka kweli kweli, lakini bado mitambo na magari yanayokuja huku yanapita kwenye mashimo na makorongo, wala sio kwenye barabara. Hivi hao wanawapenda hawa? Silikuwa chance ya kutengeneza barabara hiyo? Mimi nasema, na mimi kwa sababu najua mimi ni mbunge wenu, mlinichagua uongo? Mlinipa kura nyingi uongo? Nasema hivi, nitawaongoza, nitasimama mstari wa mbele kupinga sera za kihuni za kuchepusha gesi hii isinufaishe watu wa bonde la Rukwa. Kabla haijatunufaisha haitaondoka bonde la Rukwa. Tunataka gesi hii, tunataka gesi hii kabla haijaondoka Rukwa ijenge barabara ya kutoka Kamsamba mpaka Majimoto. Tunataka gesi hii kabla haijanufaisha watu wa mjini ijenge hospitali za kisasa zenye vifaa tiba vya kisasa. Tunataka hospitali hii, gesi hii kabla haijaondoka hapa, kabla haijaanza kunufaika wazungu, kabla haijaanza kunufaika watu wa mjini, kwanza itujengee shule za kisasa ambazo watoto wetu watasoma zikiwa na vifaa na library za kutosha. Tunataka gesi hiyo isiwe laana, iwe baraka kwa wananchi wa bonde la Ziwa Rukwa.